Na Mwakitalima hapa, mtu mwenye Simba yake hapa mjini. Kwanza heshima yako. Kwema?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
Hongera sana.
Asante sana.
Unafanya kazi kubwa sana, unapoiona Simba basi Mwakitalima lazima yupo.
Na iachaje Simba yangu? Siwezi kuiacha Simba.
Umetoa nini sijaelewa?
Hayakuhusu, nilikuwa naangalia.
Kajua unanionyesha kitu.
Naangalia maokoto.
Nikajua labda kuna namna, unajua kuna msemo umeenea saa hizi wanakuambia mnapigwa za kichwa.
Sijui kichwa kipi.
Haujui bado.
Wasilolijua ni kama usiku wa giza. Ngoja tusubiri. Ya.
Ni mwendo wa kuskani wana Simba. Tuanzie hapo Mwakitalima, unazungumziaje kwanza? Umekula uzi mpya wa mnyama.
Uzi umesimama. Uzi umesimama na mambo yanakwenda. Ya.
Hongera sana, umependeza. Bwana, tuambie kuelekea Simba Day, wana Simba mmejiandaaje na hamasa hizi zimekuwaje kwenu mpaka kufikia leo Ijumaa?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, hamasa inakwenda vizuri. Niwaambie tu Bwigane, ile itakuwa ni siku ya kazi. Lakini mfano kama mimi tayari nishatangaza msiba
Msiba gani huu?
kwamba nimefiwa na rafiki yangu.
Umeshatangaza umefiwa?
Wanazika tarehe 9. Kwa nitaenda kuzika tarehe 9, nitaunganisha Simba Day.
Ndio. Okay.
Ili niende tu Simba Day.
Kwa hiyo tarehe 9 una msiba, tarehe 10 uko Simba, uko
Ala. Si nimezika jana, leo napumzika. Tarehe 11 ndio naenda kazini. Kwa hiyo unapopumzika unaenda Simba Day.
Okay.
Unaiachaje?
Wana Simba hamna dogo.
Mimi Simba Day ya 17.
Simba Day ya 17 umeishuhudia kwa macho yako.
Toka imeanzishwa Simba Day ya kwanza, hakuna Simba Day nimewahi kuikosa nchi.
Na hii ni ya 17.
Yes. Na kuna watu hawajui kwamba kuna Simba Day zilifanyika Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Na hizo ulikuwepo.
2012 hiyo. 2012 hiyo.
Mimi niko shule.
2012. Mama yangu.
Watoto 2000 sisi.
Nyie watoto wa 2000 ndio maana. Kwa hiyo ndio maana nikikwambia golikipa Idi Pazi upande wa kushoto Mavumbi Omari Kemloni Toa Midu Noriega, hapa katikati nikikwambia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Leni Ramadhani, center half anacheza Jamhuri Kihwelo, we hujui.
Nasoma tu kwenye story.
Wala umjui huko Edward Chumila Malota Soma Bolo Jagla Amisi Gaga Tobias Gaga Lino, hujui? Mama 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 unafeli.
Tunawasoma tu.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Itutu Kigi Road Master Godwin Aswile Scania.
Okay.
Umenielewa? Hawa watu wanalingalinga sijui na Saidi Maulidi Mwala. Simba tumeanza kugawa wachezaji zamani kuwapeleka nyuma mwiko.
Kumbe hii sio ngeni.
Saidi Maulidi ametoka Simba. Si tumewagawa sana kutoka huko.
Kwa hiyo mshazoea, mnaona
Hatujaanza leo. Sasa hivi wamehamia kwenye Simba Queen. Tuliowaacha wote Simba Queen wamewachukua wao kwamba eti wanakwenda kuwatangazia watachukua ubingwa.
hii inamaanisha nini? Nawapa picha gani wana Simba?
Ukiona mti mzuri wenye matunda mazuri ndio unaopigwa mawe. Ukiona klabu kubwa wanaojiita klabu kubwa wanachukua mchezaji kwao,
Kwa hiyo
ujue Simba ni kubwa sana. Mimi nimechukua mchezaji Mamelodi, afu kuna watu wamechukua wachezaji kutoka Simba. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa wakubwa wenzetu kama Ahali wenyewe walichukua wachezaji kutoka Simba. RS Berkane mabingwa wa kombe la shirikisho walibeba hapa, walichukua Kristo Chama, walikwenda naye, umeelewa? Ahali walichukua Rui Jose Miquissone, sijui umeelewa? Na bado vilabu vingine vimeendelea kuchukua. Ukitaka ubora njoo Simba Sports, ukitaka mafanikio njoo Simba Sports, ukitaka ndoa zenye amani njoo Simba Sports Club.
mpaka ndoa zipo zenye amani
Mimi naishi na amani na mke wangu japokuwa ni nyuma mwiko, si ndio?
na amani iko.
Umeona? Lakini mimi ningekuwa nyuma mwiko alafu yeye angekuwa Simba Sports angepata shida. Lakini sasa hivi anakula vizuri. Mua yule mtoto wa Kigoma anaendelea kunawiri kwa sababu anakula matunda ya kutoka unyamani. Ubaya ubwela pate tu.
Kwa hiyo kina Kagoma shemeji zako
Yusufu Kagoma, Mzamiru Yasini, Selemani Matola, shemeji zangu. Ndio.
muolea kwao.
Ala.
Mwakitalima, sasa mnakwendaje Simba Day?
Mi mwamba. Kwanza niseme tawi bora Tanzania, wekundu wa Terminal. Sisi ndio wasafirishaji wa watu wote wanaokwenda majumbani kwao.
Okay.
Tuna kosta 5 pale.
Posta 5 kutoka Mbezi.
Sasa fanya 27 mara 5 utapata idadi. Pale tunapokaaga na kigoma chetu cha King Faida. Unajua kwamba Faida ni mwanachama wa Terminal?
Ya, nafahamu.
Unafahamu?
Sasa pale sisi tunapokaaga pale huwa tunaweka mark kwenye vile viti tunavyokaa pale. Vile viti vinachukua watu 186.
Na mnajaza.
Kwa hiyo pale tunakaa terminal pekee yetu. Alafu upande wa pili tunawachukua washirika wetu, tunawazuiliaga nafasi pale. Tawi la Soweto Mbeya, tawi la Itewe Mbeya, tawi wekundu wa boda Tunduma na wekundu wa boda Kyela. Unajua Mbeya ina boda mbili. Kuna boda ya Zambia na boda ya Malawi.
Na boda ya Zambia na Malawi.
Pale Zambia wanakwambia wapo pale na wa Malawi wapo, kwa hiyo wanaungana pamoja, tunaijumuisha familia ya terminal. Kwa hiyo Mbeya zinatoka kosta 14.
14 kutoka mkoa wa Mbeya pekee.
Soweto wanatoa kosta 2, Itewe wanatoa kosta 2, Uyole wanatoa kosta 2, Tunduma kosta 2, Kyela wanatoa. Hatari balaa.
Ni hatari. Utakuwa ni msululu au tunasema msafara mkubwa sana kutoka mkoa wa Mbeya. Mwakitalima, maneno yamekuwa mengi sana kuelekea siku ya Simba Day, lakini pia siku ya wanajiita wana Yanga na pia wana Yanga Day tarehe 12. Maneno yamekuwa mengi. Wamezungumza kwamba wanaenda kuwapiga za kichwa. Wao wamesema wanapiga za kichwa na hiyo wamelenga moja kwa moja tarehe 16. Wana Simba mmejiandaaje? Mna kikosi?
Shida ni moja, naomba nikuambie tu. Shida ni moja, kuto kujua. Ukiwa na akili ya kutazama hapa kwamba unatazama unapokanyaga. Unajua sisi madereva, ukiwa unaendesha gari uwezi ukaangalia hapa, lazima uangalie mita 50 mbele kilichopo kwa ajili ya tahadhari. Wao wanaiwazia Simba tu kuifunga kwenye ngao ya jamii. Mimi nawaza klabu bingwa, naanzaje? Uoni kwamba utofauti?
Mawazo yanatofautiana.
Mimi nawaza kula biriani, wao wanawaza kula pilau. Uoni kwamba vitu viwili tofauti? Wao waendelee kuiwazia Simba. Alafu umeona sasa Simba, sisi hatuiwazi ngao ya jamii. Tunawaza kwanza tumalize jambo letu.
Kwamba hamuiwazi kabisa, mnaiweza au namna gani?
Tunacheza na mtu wa kawaida tu kama Singida United, tunacheza na mtu wa kawaida tu kama Mbeya City.
Singida aliwatoa yule.
Tunacheza nao tu hao wote kama si timu tu za kawaida, na ndiyo maana hawafanikiwi, na ndiyo maana wanasubiri Simba afanye jambo na wao ndio wafanye. Sisi ndio role model wa nchi hii.
Bwana, kuna mchezaji anaitwa Dumbia, ni wanampamba kweli kweli na wanasema anatamani.
Kutoka wapi? Wanampamba. We ulimuona wapi?
Nimemwona uwanjani.
Ulimuona wapi?
Uwanjani mechi dhidi ya Rani Sports.
Alifanya nini?
Alikuwa akicheza.
Na alifanya nini?
Sasa si ndio uniambie sasa ulimuona?
We ulikuwepo?
Mimi sikuwepo lakini niliona kwa TV.
Wewe ulikuwepo?
Niliona kwa TV.
Uliona kwa TV? Kwa hiyo kama sio yeye,
Ni yeye mwenyewe Dumbia.
mbona umzungumzi Maema?
Ndio wanasema sasa huo anawatamani tarehe 16.
Mbona umzungumzi mkata mbona umzungumzi Maema? Fundi wa mpira?
Neo Maema.
Mbona umzungumzi mtoto Mkenya Mpemba yule, kama Mpemba yule?
Bajaber anakuambia anaitaka dabi.
Sasa mbona unazungumzia hao?
Nilikuwa nakuja huko.
Unazungumza kwa mtu mmoja tu ambaye tumeona wameisha feli. Walimchukua mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Hakuna inside 10 Tanzania hii kama Chama. Wameshindwa kumtumia. Matokeo yake wamemharibu haribu mtoto wa watu, wamemshushia, amekwenda Singida. Mimi hata hivyo ningekuwa mshauri wa Chama, asingerudi hapa. Angerudi nyumbani tu, angecheza Zesco pale, tungemwambia tu muli bwanji tuli bwino, zabura bwanji zabwino, hata angekuja Malawi tungembeba. Lakini amerudi nyumbani pale, tunakuambia mulishani tuli bwino, mwacha baki Singida.
Kwa hiyo ungemtakia mkono wa heri endapo angeenda Zesco, angerudi nyumbani.
Angerudi nyumbani angekuwa na heshima kubwa sana. Amekwenda timu ambayo wana mpango wa kucheza klabu bingwa miaka 32 ijayo.
Miaka 32.
Kwa sababu Singida United kuja kuchukua ubingwa huu wa nchi hii mpaka Yesu ashuke.
Kwa nini?
Atakapokuja Yesu mara ya pili, Singida bingwa nchi.
Wanasema kikosi wanacho.
Kikosi wanacho mama, hata JKT wana kikosi, Mgambo Shooting wana kikosi, hata Suma JKT wana kikosi. Sasa kikosi kipi wanataka?
Hebu tumzungumzie Neo Maema ambaye usajili wake ulitikisa sana na mlikuwa mkimtazama akiwa anakipiga pale mashindano ya Chani kutoka pale South Africa.
Yule Neo, yule Maema yule, enzi zangu mimi na mimi natumia gula kushoto.
Kumbe goli limo.
Mimi mpira umo mama. Mimi nikwambie marehemu baba yake Samata, ila nyie hamjui Samata alikotoka.
Samatta amecheza uwanja mmoja unaitwa Kiwanja Ngoma Mbeya, babake akiwa RPC wa mkoa wa Mbeya. Watu hawajui.
Si ndio unatupa hizo?
Mbwana Samatta yule ameanzia kiwanja kimoja kidogo sana kinaitwa Uwanja Ngoma. Watu wamemjua Samatta Mbagala Market, lakini sisi Samatta Mbeya amechezea timu moja. Mimi nilikuwa kocha msaidizi.
Wewe kocha msaidizi.
Yes, kocha wangu mkuu alikuwa anaitwa Maka Mwarusi.